Kayoni.
Aya. Lakini tukubaliane kitu moja. Yaani nimeona huyu jamaa ana competitor. Ayo, mimi nitakuja kusimama hapa senator tu. Alafu huyu jamaa ana bibi. For your information, ana bibi na wasichana ni wengi. Hakuna wasichana Baringo? Nimtafutie Eldoret. Ako naye. Wewe ndio ulimlekea. Ako naye. Wewe my friend, usipooa utaona maneno yajayo.
Okay, asante sana Mheshimiwa Kipchumba Sudi, mkarabati engineer, viongozi walio hapa kiongozwa na deputy governor wetu, ma MPs, marafiki zangu, wananchi wote wa Kabarnet. Bwana Yesu asifiwe. Chamgei. Hebu nione salamu ya kila mtu kwa mkono. Asante sana. Kwanza kabisa ni washukuru hapa viongozi marafiki zangu ambaye tumeandamana na wao siku ya leo ili tuweze kukuja kuchangisha na kufanikisha shughuli ya leo. Nawashukuru sana kwa hiyo kuitikia huo wito. Mimi niliwatembelea nikawaomba leo siku ya tarehe 7 tutembee hapa Kabarnet ili tuweze kusaidia hawa mandugu zetu kina mama na wazee vijana.
Kabarnet, na lazima mimi ahadi yenye niliwapatia nikawaambia nitawaletea wageni ili niweze kuja kuchangisha pesa. Kwa hivyo siku ya leo nyinyi pia wananchi tunawashukuru sana kwa ujio wenu. Nyinyi mmekuja kwa wingi, mmekuja kwa upendo, mkuje mpokee wageni, mkuje mpokee seneta wenu, mkuje mpokee mjumbe wenu, na ili tuweze kuombea na kufanikisha shughuli ya leo. Kwa hivyo mimi nikisimama hapa, wakati niliwaomba kura ya seneta, watu wakasema hii kijana ni mdogo, sijui hana kitu kule bibi muje, nikawaambia unajua ile mushroom, ile uyoga onge mbo bande, si ndio? Ale jok pale ne ngwenye ko matinye kuino koma ki abal ngweny kubo bande ko mo maana ni telelie ni raini. So, na nyinyi mliweza kunishikilia, nikawaambia mimi nitaenda kule Nairobi kuwatetea, kuwafanyia kazi na kujenga urafiki. Hii siku ya leo tuko na Mheshimiwa Betty Maina, Women Rep, tuko na Mheshimiwa Eric Wamumbi, mbunge wa Munyoro, tuko na Mheshimiwa Engineer Oscar Sudi, tuko na Mheshimiwa Engineer Kandie, tuko na Kiborek hapa, Women Rep Chematian, Mheshimiwa Kiborek, na wale viongozi wote wamekuja hapa kwa roho safi na ile wito ambao niliwatembelea nikawaomba watembee hapa siku ya leo. Kwa hivyo ile urafiki nilienda kujenga kule Nairobi. Nikisimama hapa leo niliwaambia kuna kijana mwingine mwembamba amechaguliwa kama senator. Ni senator wa kule Bomet, anaitwa wakili Hilary Sigei. Mnamjua Sigei yule senator wa Bomet? Ni kijana mwembamba kama mimi. Yeye pia hata tai yake akifunga tai inaenda flat, haijakuwa mahali ya kulalia kama mimi. So yeye ni flat kama mimi. So Mheshimiwa Hilary Sigei, kijana shupavu kutoka kule Bomet, amenituma na salamu. Mmepokea salamu ya Mheshimiwa Sigei? Na hajatuma salamu bure, ametuma salamu pia na nini? Pesa. Waziri mtoto wa hapa nyumbani ambaye mwenye alikuwa acting senator wa Baringo, Mheshimiwa Kipchumba Murkomen kutoka hapa Elgeyo Marakwet, ametumana salamu kama mtoto ya nyumbani, akaniambia salimia watu wa Kabarnet, salimia watu wa Baringo, na akanituma na mchango wake. Pia majority leader wangu wa kule Senate, Mheshimiwa Aaron Cheruiyot Kiptuyot, mwenye aliingia bunge pia miezi 10 na kitu kama mimi, na saa hii ameendeleza, anaenda term ya 4. Na nimependa wakati mlitangaza hapa hakuna mtu alikaribia kiti ya seneta. Unajua hivi viti vingine watu wamekaa kaa naye sana. So wakati mtu ameenda kwa na akapewa mrembo, hiyo miezi 2 3 mpaka mwaka moja bado anapenda bibi yake. Ukikaribia mtapatana na panga. Kwa hivyo hii yangu tumenipatia juzi. Bado naangalia asubuhi saa 7 jioni, nikiona mtu anapita hapo atapatana na panga. Kwa hivyo waambieni wakae mbali sana kwa hiyo mrembo ya senator. Sasa Mheshimiwa Aaron Cheruiyot, majority leader kutoka kule Kericho, majority leader wa Senate, amenituma salamu. Mmepokea salamu ya Aaron Cheruiyot na pia akanituma na nini? Pesa. Alafu mimi yule wa raia niko ground, nimekuja na salamu na nimekuja na pesa. Ya mwisho ili niweze nisichukue muda mwingi na wakati umeenda na bado tunaenda safari nyingine. Mimi wakati mlinichagua nikawaambia kwamba mimi nitakuja kutetea haki yenu, nitalinda rasilimali ya county ili isiweze kutumika kwa njia mbaya. So leo wacha niwaambie na nawatangazia kila mtu ambaye unafanya kazi idara yetu ya afya hapa Baringo, kazi imedhoofika, imedorora, na mimi kama senator wa Baringo nitasimama kidete, na nataka niwatangazie hiyo county government yetu ya Baringo, mkiwemo idara ya afya, kuna mchezo ambayo mnafanya na hiyo mchezo tumeona. Mimi nimeweza kuripoti kule Nairobi, hiyo mambo mnajaribu kufanya, hiyo mchezo wanajaribu kufanya mambo ya SHA, hiyo mambo ya kukula pesa ya SHA, Kuna ukora inafanyika hapa. Mimi nimewasilisha kule Nairobi, na tafadhali ndugu zangu wenye mnahudumu katika idara ya afya, akiwemo gavana wetu na uongozi mzima ya Baringo County, mkikujiwa msilie. Sawa sawa. So kuna mambo huko mbele inapangwa. Hiyo mambo ya shares sijui mnatoa 10% ya kuchukua wapi, ati ikuje kwanza ingie county government, mtoe 10% alafu iende mahospitali. Mimi kama senator wa raia nimereport, na sauti ya Chemitei ni sauti ya raia, si ndio? So asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Asante kwa upendo, nyinyi mnanishikilia, mnanipenda na mimi pia nawapenda na nitawafanyia kazi na heshima. Ile kijana amesema kuhusu ile pikipiki ambayo ilipata ajali, na mimi nilikuwa nimeahidi kwamba nitakuja kutoa hiyo pikipiki kwa police station na niweze kutengeneza, lakini mimi sina makosa. Kuna siku nilikuja na huyu kijana Kipchirchir hapa kutoka hapa Riwa, nikakuja nikaenda police station nikaulizia pikipiki, tukapata pikipiki kwa police station na mwenyewe hayuko. Sasa nikajua pikipiki ya wenyewe nipeleke wapi? Kwa hivyo mnitafutie kijana mwenye hiyo pikipiki, mimi nitaenda kutoka kwa police station nimtengenezee ili iende barabara apiga asoli yake kama kila mtu. So Mheshimiwa Aaron Cheruiyot amenituma na mchango yake shilingi 200,000. Mheshimiwa.
Huyu anatangaza pesa, unajua huyu mtu bado ni kienyeji, anataka tu anatangaza tu pesa hivi hivi hivi. Basi. Haya, pigeni Aaron Cheruiyot makofi moja. Aha. 200,000. Aha. Haya, Kipchumba Murkomen. Moja. Aha. 300, 400, 500, 800. 1,000,000. Haya, seneta wa raia mwenyewe. Unajua jamaa hata hajapata mshahara. Yaani, lakini network ametengeneza haraka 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 sana. Unajua alinidanganya ati, "Oh mheshimiwa, niko Eldoret nataka tukunywe chai." Sasa mimi nikasema seneta, kimbia niko nyumbani tukunywe chai. Ati unajua ile watu walichomokea, please. Lazima tuende. Huyu mtu network ako mbele sana. Ametuletea shilingi 100,100. Haya. Kerich, who is Kerich? Ambassador Kerich. Dawa mwenyewe. Mnajua Dawa? Mwenye alikuwa speaker hapa. Mwenye speech anaongea Kiingereza na mapua huko Amerika. Ametumana shilingi 100,100. Ako naye kwa M-Pesa, andika. Umeandika wewe? Andika hapo Kerich 100,100, bado pesa haijatoka. Alafu Sigei ule senator wetu wa Bomet moja 200,000. Alafu governor wetu wa area, huyu governor wa hapa. Unaona? Nyamazeni kwanza. Governor ametumana shilingi 50,000. Haya, yana hapo. Sasa wacha niite. Ngojeni kwanza. Hebu nyamazeni kwanza. Nyamazeni kwanza. Hebu ngoja kwanza gavana. 1 minute. MCAs. Kama unajua ulishika microphone. Kama wewe ni MCA unaomba MCA na MCAs watu wa area, leteni pesa haraka hapa. Na wa MPs wakuja hapa haraka. Alafu tutaenda ya governors. Si ndio? Yeah, twende one by one. Yatich Kipkemei anaomba pia governor ametuma shilingi 20,000. Haya, Deputy Speaker Kimaso shilingi 20,000. Speaker mwenyewe ametumana shilingi 10,000. Ernest mwenyewe mayor wa town 100,000. Cheruto Mtala 5,000 peana pale. Kiprop Chirchir kijana wetu wa hapa, nataka kunyamaza. Hey, Tobolei kuja pole pole, Tobolei, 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 Tobolei. Tobolei kuja pole pole. Wewe bado unatisha tu watu. Sisi tulia hapa. Enda ukae chini kwanza, kuna kiti pale. Hata ushike network nini inaendelea ya dunia mpaka pale. Haya, nataka msikize. Chirchir Kiprop, mwanabiashara na ni mtoto wa hapa nyumbani, shilingi 100,100. Alafu huyu mrembo MCA wetu nominated 50,000.
Simu. MCA wetu wa hapa nyumbani shilingi 10,000, tano na tano kwa M-Pesa. Alex, unataka nini? MCA Kabarobita 10,000. Nimefikiri unataka kuomba kitu kingine. MCA Tirioko 10,000. Jamaa anaitwa Tarus atatuma 5,000 kwa simu. MCA Tenges 10,000 kwa simu. Mbuende kwa laini hapo. Dr. Milika Toromo 50,000. Lakini ninyi ni wakora. Yaani nimeelewa kenye inaendelea, nyinyi ni wakora. Team ya Chamber of Commerce, nataka msikize. Hawa ni watu wa maana sana, sikizeni. Jamaa wa hapa nyumbani wa county ametuletea 80,000. Alafu Remo, huyu jamaa mwanabiashara rafiki yangu mkarabati, anaomba kiti ya gavana. Mnajua huyu Remo anafanya